Yo, what's poppin'? Naitwa Kenneth Kevin, exclusive African Sun, the one down in town as usual. Tunakutana tena once again hapa hapa AS Media kuhakikisha kwamba tunapeana zile update ambazo zinakuwa zimezuka kwa wakati husika. Yes, kama mnavyojua kwamba weekend hii bwana kuna matukio makubwa sana ya kimichezo yanaenda kufanyika pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tarehe 4 itakuwa ni siku ya Yanga Day, lakini tarehe 3 itakuwa ni siku ya Simba Day, na mambo yanaenda vizuri huko Msimbazi kwa sababu mpaka sasa hivi tiketi zimekuwa sold out. You know what I'm saying? Sasa leo kulikuwa kuna sekeseke lilikuwa linaendelea pale mjini Instagram, na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ni kuhusiana na wasanii ambao wataperform katika siku ya Simba Day. You know what I'm saying? Sasa kukawa kuna story ambazo zinaendelea kwamba Dulla Makabila ni miongoni mwa wasanii ambao watapanda katika stage ya Simba Day. You know what I'm saying? Lakini kukawa kuna kumbukumbu nzuri tu kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanatambua kabisa kwamba Dulla Makabila alishawahi kuwadhihaki na kusema yeye hata kama Simba atacheza na wagonjwa basi atawashabikia wagonjwa kwa sababu haipendi Simba. Sasa Dulla baada ya kusikia hizo story akaona isiwe kesi bwana, mimi nakuja na kitu kikubwa sana kwa ajili yenu wana Simba. Akasema sasa mimi nimeandaa kitu kizuri sana kwa wana Simba. Kupitia Insta story yake Dulla Makabila ameandika, nimepangwa kufanya performance siku ya Simba Day. Nimeona komenti nyingi za mashabiki wa Simba wakidai kuwa hawataki siku hiyo niimbe. Sasa nipo njiani kwenda studio, kwa nitakachokiimba mtanitaka tu. Akaandika hivyo posti yake ya kwanza Dulla Makabila. Posti ya pili pia Dulla Makabila kupitia Insta story yake akaendelea kwa kusema, nimetumia dakika 12 tu kutengeneza wimbo wa Simba na ndio unaenda kuwa wimbo bora na mkubwa kuwahi kutokea katika hii nchi tangu wasanii waanze kuimba klabu ya Simba. Hiyo ilikuwa ni posti yake iliyofuata baada ya posti ya kwanza kwenye Insta story yake Dulla Makabila. Hajaishia hapo, Dulla Makabila akaona sasa ili awaaminishe wana Simba, akashare kipande hiki cha wimbo ambao uko studio unatengenezwa kuelekea Simba Day. Usikilize kidogo.
Wamekishonea jezi. Oya, tumekuja rudisha utawala Msimbazi mabegani. Wajichanganye tukuchape nje ndani. Si tuna mashine ya kuongea, wasiungane kwa nini? Unakuwaje msemaji una midonda mdomoni? Wanangu ubaya, ubwela, ubaya. Ubaya, ubwela, ubaya. Simba ubaya, ubwela.
Sasa licha ya kushare wimbo huu ambao ameuandaa kwa ajili ya siku special ya wanasimba pale uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 3, wanasimba wameanza kumkumbusha tena kupitia clip yake ambayo alishawahi kuyazungumza maneno ya kuikebei Simba, na hiyo clip ndo ambayo imemponza Dulla Makabila mpaka Simba Sports Club wenyewe wakatoa taarifa official kwamba wasanii watakao perform katika siku ya Simba Day ni Ali Kiba, Chino Wanaman na Joh Makini. Clip ya Dulla Makabila ambayo imepelekea mpaka Simba kumkacha kwenye show hiyo ni hii hapa.
Kwa hiyo mimi sipendi Simba. Actually mimi Simba siipendi kabisa, yani kutoka moyoni. Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Siwezi kushangilia Simba.
Ikawa hivyo, Dulla amejikuta yuko out of the game. Simba amemletea ubaya ubwela mwanetu Dulla Makabila. Inaitwa Kenneth Kevin Exclusive na hii ni AS Media.
Sote tumekubaliana kuwa Jumamosi ya tarehe 3 Agosti ni siku ya wanasimba.
Nimewaona mmejaa, mmeipata Simba yenu.
Simba Day 2024. Umelimisipira biriani, umelimisipira samba loketo. Basi sehemu ni moja tu, Lupaso, Mkapa National Stadium. Twenzetu tukashuhudie utambulisho wa kiwango kwa mashine zetu zote na benchi la staff msimu huu mpya. Twenzetu tukashuhudie live performance yenye hadhi ya 5 star toka kwa A-list ya Bongo Flava na Singeli. Ewe mwana Simba, matawi yote, familia zote, wanachama na mashabiki, hii ndio time ya kushine. Vaa jezi yako kisha tukutane kwa Mkapa. This is Simba Day 2024, ubaya ubwela.